Nyama yule pale. Nyama hapo. Sasa sikia, sikia wewe. Mimi TV zenu sio TV zenu, ni TV na nitawatagi kabisa. Alexander TV. Mimi sina ugomvi na nyie na siwezi kuwa na ugomvi na TV yoyote. Kamwe katika maisha yangu sija kuwa na ugomvi na mtu yoyote yule ambaye mnamjua. Ila ukileta upinzani wa aina yoyote ile nitapambana na wewe. Ukileta upinzani nitapambana na wewe kwa aina yoyote ile. Sababu mimi napendaga upinzani, lakini niwaambie kwamba kitu kimoja, mshazoea sana kuingilia matukio yangu. Nilifanya Mwana wa Fizi na Alobo Vibe, mkanuna, mlikuwa mnataka niweke matukio kama ugali vile. Kila anayetaka kuja kuchukua achukue. Sasa mimi matukio yangu analipiwa mzee, watu wananunua matukio. Kwa hiyo siwezi kumpa mtu matukio kama ugali, hamna. Mtu akilipia anatakiwa apate haki yake. Kwa hiyo nyinyi mnachukia mimi kuwauzia watu matukio. Na endeleeni tu kuchukia, watu watanunua tu. Lakini kikubwa Alexander TV, kingine nitakachowaambia, niliandaa Mwana wa Fizi na nyinyi mkaja mkaandaa saba saba yenu. Mkakusanya kina Avi, P-Boy, nani, Jackson wa Kizazi Kipya. Lakini historia haikufutikana. Mwana Fizi ilikuwa Mwana Fizi na ilikuwa tukio la historia tu. Ikaja tena tukio gani lile niliandaa, ngoja tena kumbuke. Nikaandaa Kiruwiihfest EP. Hiyo iliwachosha mkuandaaga, mlishindwa. Niachana Kiruwiihfest EP. Tukaja sasa hivi nikaandaa tukio lile la wapi lile? La Nyaru Vibe. Kwanza Nyaru Vibe ilikuwa na Nyaru Festival. Nyaru Festival niliwapa nyie mkashindwa kuisimamia. Tena nilikuwa nimewapa kwa bure. Mkashindwa kusimamia, mkaleta sababu oh vibali nini na nini, mmetushinda mkashindwa. Nikaileta tena hiyo Nyaru Vibe mwaka uliopita hapo. Hiyo Nyaru Vibe tena ikawa kubwa. Nyie mkakwazika. Na wajua nilifanya tena mwenyewe, nilikuwa nashirikiana na kina Frank Show, kina nani. Sichukuaje wasanii wakubwa mimi. Wasanii wakubwa wenu kaeni nao mnawajua. Tunachukua wadogo na tunafanya nao wanaua. Hivi Frank Show ana historia ya kufanya show kuliko wasanii wenu. Hakuna wengine wasanii ambao wameshafanya show. Hii nayo Valentine Day nazindua Bembe to the World Vol mshajikusanya tena na wasanii wenu akina Obio, akina Follow, akina nani, mmejikusanya. Eti oh sisi ni TV tuna nguvu kuliko msanii. Acha kujidanganya mdogo wangu. Mimi nilianza kutoa ngoma zangu ilikuwa 2020. Nilitoa hiti bila TV yoyote kufanya interview na mimi, bila chochote. TV zikaanza kunitafuta. Mimi TV zilinitafutaga, sijawahi kutafuta TV. TV zilinitafutaga. Kwa sasa kama umezoea wakina Obio, wakina Follow wanatafuta TV, sio mimi. Mimi sijawahi kutafuta TV. Na ndio maana ninatakiwa niigwe. Mimi ni mfano wa kuigwa. Nilimfanya Dogo Zua kuwa maarufu, hakuendaga kwenye TV yoyote, alifanya kazi na akawa maarufu. Bobu hakufanya interview yoyote na akawa maarufu. Janja Nesto huyu ambaye anaenda kumtambulisha tarehe 14 atakuwa maarufu bila interview yoyote na bila kuonekana kwenye TV zenu. Sasa ndio tutajua sasa nani ambaye yuko tofauti na nyinyi. Muwe na ukubwa wenu wa YouTube subscribers. Njooni Instagram ni wanyooshe. Njooni WhatsApp ni wanyooshe. Njooni kwenye social media zote ni wanyooshe. Achana TikTok. TikTok hata kule hata chizi anapataga followers. Sisi mastaa ambao tunaojua huo mji hatuongei sana. Tunaweza tukawa tunaongea sana kama mmetutafuta. Mkitutafuta ndio tunaongea sana. Kwa hiyo kikubwa hilo tukio lenu mtakaa na vijana wenzenu. Mimi tukio langu nazindua albamu ni Bembe to the World Vol 1. Naizindua siku ambayo namealika ndugu zangu, watu ambao wananisupport ndio wawe pale. Sio tukio kama eti nataka wale watu ambao walikuwa kwenye Nyaru Festival au Nyaru Vibe ndio waje pale. Ile ni tukio nakuja kuzindua. Tofauti sana hata nikipata watu wawili watatu. Sina shida mimi, wageni rasmi wapo mzee wangu. Achana mimi. Kwa hiyo kikubwa niwaambie tu mimi sina bifu na nyie na sina chuki na nyie, lakini hii iwaendee. Mnaweza mkanikosa hata kufanya interview na mimi za bure. Ila hata interview zile nikisema mimi mnikute utufanye interview naweza kazikosa kwa sababu ya mdomo. Nimeona interview yenu mmefanya ile mnaenda mnazunguka mtaani mnaniambia eti kuna wengine wameandaa tukio lao watajikuta wao na familia yao. Kama director wenu picha ni kama ndo picha ni kama ndo director nani kama ndo zege. Yaani mtoto ambaye hayuko hata kulinganishwa na mimi, hata kunizungumzia sehemu ananizungumzia Nyago. Mama watoto wanaanza kunipanda sasa. Yaani yule hata msimamizi wa hiyo media yenu Alexander mwenyewe hawezi kunizungumzia vile. Mtoto mdogo ananizungumzia mimi vile. Ambao sijui kazi anayofanya ni nini. Unashika kamera unanizungumzia mimi. Kwa acheni kiburi, acheni ushindani na mimi na acheni kujikuta mastaa. Nyie sio mastaa kwa sehemu yoyote ile. Hakuna anayewajua hata kijiji chako. Hakuna watu tano ambao wanakujua. Hakuna ambao wanamjua Muskambi, hakuna ambao anamjua huyo ndo nani yule Ismakani, hakuna ambaye anamjua Pichen, hakuna ambaye anawajua. Kikubwa tu hapo media ilitengenezwa kwa sababu msapoti watu, msapoti muziki, msapoti wasanii bado wanatafuta. Sio akina Nyago, sisi tushashindikana. Mimi 45 mdogo wangu. Namba 45 unakuja kujishindanisha na mimi. Kwa Wote tunaheshimu. Heshimu mtu ambaye yuko zaidi yako. Nina pesa na kila kitu, utaniambia nini? Bado mtoto mdogo. Kwa kikubwa ningeomba muwe na heshima. Sina ugomvi na nyie. Tarehe 14 familia yangu njooni tu enjoy. Tarehe 14 pale kwa Dodo Liba, bango letu linakuja, wasanii ambao mmejikusanya kula mtu hamtopewa hata bango. Na mkipata bango mimi naacha muziki. Kwa kikubwa ningewaomba tu watu waje wa enjoy. Tutazindua pale Bebe Tuzawadi Vola, eh? Janja Nesto mgeni rasmi anajiandaa vizuri na mimi niko sehemu nimetulia, nilikuwa na refresh akili. Nataka niingie nyumbani. Nawapenda sana. Njoo njoo waone, njoo waone. Njoo waone. Njoo. Njoo waone. Wajua mimi sio sawa sana wao. Mimi sio sawa sana nyie kabisa, yani na nyie kabisa yani. Kabisa yani siko sawa sana nyie. Chaneni mshinda kipumbavu nyie. Mimi simu yangu, sorry. Mimi sio kabisa na nyie kabisa yani. Mimi sio yani mimi ndo kabisa yani. Hata mdogo wangu tunapita na maji hivyo hivyo.